Mji wa Bukoba una wakazi wapatao 128,796 kwa mujibu wa takwimu za sensa ya taifa mwaka 2012. Hadi kufikia mwezi Aprili mwaka 2021, idadi ya wakazi ilikuwa imefikia 174,914. Wakazi wanaoishi katika maeneo yenye mtandao ni 158,042, sawa na asilimia 90 ya wakazi wote waishio kwenye manispaa ya Bukoba. Naitwa Khalfan Binde. Ninaanza na mkoa huu wa Kagera kupitia mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Bukoba, BUWASA. BUWASA inaendelea kufanikisha utekelezaji wa miradi mikubwa upatikanaji wa maji safi na salama, ikiwa ni agizo la serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Niagize wizara na mainjinia wa maeneo haya wa mikoa na wilaya hizi kuhakikisha maji yanasambazwa kwa kasi sana ili wananchi wapate kuyatumia. Lengo letu ni kuitekeleza kikamilifu ilani ya uchaguzi kama tulivyoagizwa.
Katika kutimiza azma ya Mheshimiwa Rais, Wizara ya Maji kupitia kwa wataalamu wake imeamua kuhakikisha miradi yote iliyopitishwa na serikali hii inakwenda kutekelezwa kwa wakati, na lengo ni kuilinda ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 hadi mwaka 2025 ambayo inatutaka kuhakikisha upatikanaji wa maji safi na salama mijini ni asilimia 95 na asilimia 85 ni upatikanaji wa maji safi na usafi wa mazingira vijijini.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kwa namna ya kipekee nimshukuru Rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa jina anaitwa Juma Aweso, waziri wa maji, lakini ni mbunge wa jimbo la Pangani. Nashukuru kwa dhamana hii kubwa ya kuwahudumia Watanzania katika kulinda uhai wa Watanzania. Wizara ya Maji jukumu lake ni kuhakikisha inawapatia wananchi maji safi, salama na yenye kutosheleza. Nikiwa kama mwenye dhamana ya Wizara ya Maji, mimi Juma Aweso pamoja na timu yangu ya Wizara ya Maji hatutokuwa kikwazo kwa Watanzania kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Lakini katika wizara yetu ya maji tumepewa maelekezo maalum na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Itakapofika 2025, asilimia 85 upatikanaji wa maji vijijini na asilimia 95 upatikanaji wa maji mjini. Kwa sasa hivi vijijini tuna asilimia 72 na mijini tuna asilimia 84. Kwa hiyo mkakati wa wizara katika kuhakikisha itakapofika 2025 tumepanga kutekeleza miradi 1527 vijijini na miradi 114 mijini ili katika kuhakikisha kwamba tunatatua tatizo la maji. Kwa hiyo kubwa ambalo tumejipanga wataalamu na maelekezo kuhakikisha kwamba miradi hii inakamilika kwa wakati na Watanzania wanapata huduma ya maji safi na salama. Lakini pia katika kuhakikisha kwamba tunatatua tatizo hili la maji, Wizara ya Maji inapitia mageuzi ya kuhakikisha kwamba tunatekeleza miradi ya maji si vile kimazoea, kwamba nchi yetu imebarikiwa kuwa na rasilimali toshelevu. Tuna takriban mita za ujazo bilioni 126. Tuna yani kwa maana maji yaliokuwa juu ya ardhi na maji yaliokuwa chini ya ardhi. Tuna mita za ujazo bilioni 105 juu ya ardhi kwa maana ya mito, maziwa, chemchem, lakini tuna bilioni 21 maji yaliokuwa chini ya ardhi. Sasa hii yote ni rasilimali toshelevu. Kwa Watanzania kulalamika hawana maji si jambo jema. Kwa hiyo sisi kama wizara lazima tubadili mindset kama viongozi kuhakikisha kwamba tunatumia rasilimali toshelevu tuliokuwa nayo kutatua matatizo ya maji. Kwa hiyo mkakati uliokuwepo, moja, kutumia rasilimali hizi toshelevu, kwa mfano Ziwa Victoria, Ziwa Nyasa, Ziwa Tanganyika, tuna mto Ruvuma, lakini tuna mto Kiwira pale Mbeya, tuna mto Pangani, tuna mto Rufiji. Rasilimali hii ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia lazima tuitumie katika kuhakikisha tunatatua tatizo la maji, na wala hakuna sababu ya kuogopa. Viongozi wetu wamefundisha uthubutu.
BUWASA imeendelea na utekelezaji wa mradi wa kuboresha miundombinu ya maji safi na salama Kayanga, Omurushaka, ambapo kazi zilizopangwa kufanyika ni uchimbaji wa visima virefu viwili, ulazaji wa mabomba ukubwa tofauti kuanzia inchi 1 hadi inchi 6, jumla urefu kilomita 30, ununuzi wa pampu za visima 3 na za nje 3, ujenzi wa vilula 4, vituo vya kuchotea maji 17, kuboresha utendaji kazi ikiwa ni pamoja na ununuzi wa pikipiki 2, ununuzi wa mfumo wa Ankara, yani billing system. Gharama ya awali katika mradi huu ni zaidi ya shilingi bilioni 1 na mpaka sasa kiasi cha shilingi bilioni 1,106,524,293.95 zimelipwa. Mradi huu ulianza tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2017 na umepangwa kukamilika tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2021.
Kwa majina naitwa John Sirati, ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Bukoba. Kabla ya mradi huu mkubwa, kwa manispaa ya Bukoba tulikuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Tulikuwa na maji yalikuwa yanapatikana, lakini ni kwa mgao, kitu ambacho kilikuwa kinaletelezea wananchi kwa kweli kuona kama yani utendaji wetu na utoaji wetu wa huduma sio mzuri katika manispaa ya Bukoba. Lakini tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaishukuru Wizara ya Maji kwa kutujengea mradi mkubwa sana ambao uligharimu kiasi cha bilioni 31. Kwa hivi sasa mradi huo umeondoa kabisa kabisa kero ya maji katika manispaa ya Bukoba kwa maeneo ambayo mtandao wetu umefika. Kwa kupata huu mradi tumeweza kutoa huduma kwa masaa 24. Kabla ya hapo tulikuwa tunatoa huduma kwa masaa 18, ambayo ilikuwa ni changamoto kwa kweli kwa wananchi wa manispaa ya Bukoba.
Katika kuhakikisha huduma inaendelea kuboreshwa, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Bukoba BUWASA imeendelea na utekelezaji wa miradi mbalimbali. Mradi wa usanifu na kuandaa makabrasha ya manunuzi katika miji minne: Muleba, Biharamulo, Ngara na Kiaka, Bunazi, na kazi zilizofanyika ni kama ifuatavyo. Katika mji wa Biharamulo, badala ya chanzo cha bwawa kitatumika chanzo cha Ziwa Victoria, na kibali kimetolewa na Wizara ya Maji kwa ajili ya kufanya usanifu kwa mji wa Biharamulo. Kupitia upya upembuzi yakinifu uliofanyika na mhandisi mshauri wa awali pamoja na kufanya upembuzi yakinifu kwa vijiji 12 vilivyoongezwa. Gharama ya awali katika mradi huu ni shilingi milioni 998,734,300 na kiasi kilicholipwa ni shilingi milioni 842,349,889.31. Mradi huu ulianza kutekelezwa tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2019 na utakamilika tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2021.
Tunahitaji kuwatua wakina mama ndoo kichwani. Tunahitaji maji yatoke mabombani kama namna hiyo. Leo hii tunachota kwenye kirula, lakini baadaye tutaanza utaratibu wa kuwasogezea maji pia majumbani. Tutaongeza namna ya kuona wakina mama wanaepukana na hili tatizo la kubebelea ndoo za maji. Wizara ya Maji tunasema wakina mama ndoo kichwani sasa inatosha. Wakina mama sasa tutachota maji bombani.
BUWASA imeendelea na upanuzi wa mtandao wa ndani ya manispaa ya Bukoba na kazi zilizofanyika ni pamoja na ukarabati wa tenki lenye ujazo wa lita 70,000. Gharama ya awali ya mradi huu ni zaidi ya shilingi bilioni 2 na kiasi kilicholipwa ni zaidi ya shilingi bilioni 1.
Mradi ulianza tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2017 na ulikamilika tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2021. Ulazaji wa mabomba ukubwa tofauti kuanzia inchi 1 hadi inchi 6, jumla ya urefu ni kilomita 60. Ujenzi wa tanki lita 500,000. Kazi zilizofanyika ni kujenga kituo cha kusukuma maji, yani booster station, pamoja na kufunga pampu zake mbili.
Hii mitambo wakati inafungwa, kwanza vijana wetu wote wanaohusika kwenye kuendesha mitambo walipata mafunzo. Ilikuwepo package kwenye kipengele cha utekelezaji wa mradi kabla mradi haujakabidhiwa, kuwepo mafunzo kwa watumishi, na baada ya mafunzo kuwa yamepatikana, vile vile kumekuwepo tunaita on-site training. Tumekuwa tukiwa training wa vijana wetu pale site, na vile vile wamekuwa wakitembelea mamlaka nyingine ambazo zina mitambo ya aina hiyo. Kwa mfano, tumewahi kutembelea mamlaka ya maji, mamlaka maji safi na usafi wa mazingira Iringa, kwa ajili ya vijana wetu kupata elimu ya mitambo. Na vile vile tumekuwa kila siku kabla ya kuanza kazi zetu tuna utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunafanya kikao cha kujadili kazi ambazo zinatakiwa zifanyike kwenye mitambo. Yaani tuna kile kitu tunaita maintenance schedule. Maintenance schedule ndiyo inakuonyesha kwamba leo umepanga kufanya nini. Kwa hiyo kazi ambazo zimepangwa kufanyika leo, kesho asubuhi kabla hatujaanza kazi tunakaa kikao, tunajadiliana kazi ambazo zilikuwa zimepangiwa kufanyika jana. Mfano, mtu wa umeme labda alikuwa kazi yake ilikuwa labda ni kusafisha transformer, au mtu wa mechanical kazi yake labda ilikuwa ni kugrease kwenye bearing au pump. Je, zilifanyika? Tunapata taarifa zilifanyika au hazikufanyika. Hazikufanyika, changamoto ilikuwa ni nini? Kwa hiyo tukijua changamoto, let's say labda kulikuwa mna spare part, tunaweka way forward namna ya kuzitatua. Na vile vile kila siku kabla hatujaanza kazi kwenye kikao chetu tunajadiliana, huwa tuna target, yani kiwango kwamba ni umeme kiasi gani unatakiwa utumike kwenye uzalishaji.
Tukianza na mradi wa maji safi na salama Kanyigo, kazi zilizofanyika na hatua ya utekelezaji. Mradi unatekelezwa kwa kutumia wataalamu wa ndani, yaani force account, na mradi umefikia 90% ya utekelezaji. Kazi zilizofanyika ni ujenzi wa kituo cha kusukuma maji, ukarabati wa tanki lenye ujazo wa mita 130, ununuzi na ulazaji bomba kuu la 4, urefu wa mita 4100, ununuzi na ulazaji bomba kuanzia nchi 1 hadi nchi 6, jumla ya urefu kilomita 10, ujenzi wa vituo vya kuchotea maji DPS 23 na vituo 22 vimeungwa, ujenzi wa pressure break tank 2, kuweka mfumo wa umeme ikiwa ni pamoja na kufunga transformer ya KVA 100 na kununua na kufunga pampu 3. Mradi ulianza tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2019 na utakamilika tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2021.
Ya maji na mambo makubwa mawili. Ina ujenzi wa mradi wa maji, lakini baada ya ujenzi wa mradi wa maji una uendeshaji wa mradi wa maji. Kwa hivyo tunapojenga tunataka miradi yetu hii iwe endelevu, tunasema iwe sustainable, ili baada ya kujengwa, baada ya miaka 5 mradi ukute, baada ya miaka 10 pia ukute, miaka 20 ukute. Sasa miradi hii iwe sustainable au iwe na uendelevu, ni kwamba ni lazima isimamiwe. Sasa wasimamizi wamegawanyika. Kuna miradi ya kule vijijini, kuna miradi ya huku mjini, lakini pia kuna miradi katika miji midogo. Ya huku mjini mnafahamu kuna hizi mamlaka za maji. Kwa maana ukienda mikoani, kwa mfano Dodoma utaikuta DUWASA, ukienda Dar es Salaam utaikuta DAWASA, ukienda Morogoro utaikuta MORUWASA. Sasa zile mamlaka za maji ndo kazi yake ya msingi kusimamia ule uendeshaji ili kuhakikisha kwamba miradi hii inakuwa endelevu.
Kwa mwaka huu wa fedha, serikali imepanga kukamilisha baadhi ya miradi katika mkoa huu wa Kagera. Mradi wa maji Kaisho Isigiro Mradi unatekelezwa kwa kutumia wataalamu wa ndani, yaani force account. Mradi umefikia asilimia 92 ya utekelezaji. Kazi zilizofanyika ni kukamilisha ujenzi wa tenki lenye ukubwa wa mita za ujazo 45, ujenzi wa tenki lenye ukubwa wa mita za ujazo 90, kununua na kulaza bomba kuu linalotoka kwenye chanzo kikuu cha Kilela hadi Ishaka lenye kipenyo cha inchi 3 na 21 mbili lenye jumla ya urefu wa kilomita 7.65, ukarabati wa chanzo kikuu cha Kilela, ukarabati wa miundombinu ya mabomba yaliyopo Kilela hadi Nyabishenge na Mweyanjale hadi Ishaka ambazo jumla kilomita 5.2, ukarabati wa matenki ya maji ya Kilela, Chabwojo na Kihanga, kununua na kulaza bomba la distribution kutoka tenki la Ishaka kuelekea kwenye mtandao uliopo lenye urefu wa kilomita 1.2, na ujenzi wa vituo vya kuchotea maji vipatavyo 22 na ukarabati wa vituo vya zamani 35, na kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 39 kukamilisha kazi zilizobaki. Mradi ulianza tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2019 na utakamilika tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2021.
Lakini kuchota hapa maji nilikuwa naona bora nioshe samaki zangu wapi? Ziwani. Nisitumie maji yangu niliyoleta nyumbani. Lakini kwa sasa natoa ziwani na kuja kuoshea wapi? Nyumbani. Kwa kweli kwa hilo tunawashukuru sana. Ufikishe ujumbe kwa mama yetu, kwa serikali kwamba tunawashukuru sana kuhusu maji. Tulikuwa tuna mito hii miwili. Mmoja huko hapo chini, mwingine huko pale chini. Lakini sio kusema kama ni chini hapa. Yaani hapa tukisema tuende hapa, mbona utachoka? Sasa kuja kutoa kule ndoo ya maji kuileta kwenye nyumbani kwako, kuitoa kule kuileta nyumbani kwako ilikuwa ni shida. Sasa wakati wa kiangazi tulikuwa tunapata shida sana. Watu wanakuwa wengi. Sasa vijana wanatusumbua sisi wakina mama. Wanaleta dumu nyingi kuchotea nanili hela. Sasa sisi tunachota maji ya nyumbani. Ina maana kama hajamaliza kuchota wewe hataweza kufanya nini? Kuchota maji. Kwa hiyo na sisi yani hapa mmetuokoa, ndio maana mnaona sasa hivi tumenenepa. Si unaona tumeanza kunenepa kwa ajili ya maji. Tumeanza kunenepa kwa ajili ya maji. Mwende mtufikishie ujumbe, tunashukuru, ila mtufikishie na mradi mwingine.
Majina naitwa Asnat Samidu, nasoma shule ya msingi Zamzam. Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea maji, maana kwa kipindi cha nyuma hapo tulikuwa hatuna miundombinu ya maji, tulikuwa tunasumbuliwa sana na maji. Tulikuwa tunaweza kutoka hapa shuleni na kwenda huko mitoni kutafuta maji, na yale maji yalikuwa sio salama. Muda mwingine tulikuwa tunahangaika na maji ya kwenda kupika kule, mfano kama chai cha walimu au kuosha vyombo, yale maji yalikuwa sio safi kabisa. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuna maji, hatusumbuki tena na maji. Muda mwingine maua yetu yalikuwa yanasinyaa, yanaharibika kwa kuwa tulikuwa hatuna maji na tunahangaika kwa kupata maji. Lakini kwa sasa hivi tunamwagilizia maji, mvua ikinyesha hatupati shida, hata isiponyesha hatupati shida kwa sababu maji tunakuwa nayo. Lakini kwa kipindi cha hapo nyuma tulikuwa tunasumbuliwa sana na maji. Tuna kutoka hapa kwenda kule, muda mwingine hata muda wa masomo unatupita, tunakuwa tunapata maji. Muda mwingine hata huko kwenye vyoo unakuta vyoo ni vichafu kwa sababu hamna maji. Lakini sasa hivi kwa kuwa kuna maji, sehemu zote zinakuwa safi, hata maua yanapendeza, huko ofisini hatusumbuliwi na maji kabisa. Hata masomo yanaenda vizuri kwa sababu kuna maji.
Ya, mi kwa upande wa huduma ya maji kwa kweli nimefurahia kwa bei yao, kwa jinsi, kwa mfano kama mnavyoona hapa lita 20 ni shilingi 30 na lita 10 ni shilingi 15. Nadhani wakati mnafika mlimkuta mama mmoja anachota kwa ndoo na yeye katoa maelezo yake. Hii hali imesaidia, huduma hii inasaidia kupunguza makali ya maisha, kwa sababu watu wa mitaa hii ambao hawana uwezo wa kufunga maji BUWASA wanapoenda kuchota kwa watu binafsi nyumbani wanauziwa ndoo mpaka shilingi 200. 200, wengine labda kwa kuwahurumia inaweza ikawa ndoo mpaka shilingi 100. Kwa hiyo sisi tunapenda tu kuwaomba kama kutakuwepo na uwezekano wa kusambaza huduma hii zaidi sehemu mbalimbali.
Mradi wa maji Itongo Nyakabula hadi Bukoba DC Mradi unatekelezwa kwa kutumia wataalamu wa ndani. Kiujumla, mradi umefikia 50% ya utekelezaji. Kazi zilizofanyika ni ukarabati wa vyanzo, ujenzi wa sampu 2, ujenzi wa nyumba za mitambo 2, ujenzi wa fensi kuzunguka sampu, uchimbaji na ulazaji wa mabomba yenye jumla ya urefu wa mita 10,812, ununuzi wa pampu na ujenzi wa miundombinu ya umeme. Mradi ulianza tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2020 na utakamilika tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2021. Mradi wa maji Bisheshe, Rwambaizi, Kiruruma, Nyakasimbi hadi Karagwe DC. Mradi unatekelezwa kwa kutumia wataalamu wa ndani, yaani force account. Kiujumla, mradi umefikia 50% ya utekelezaji. Kazi zilizofanyika ni ukarabati wa vyanzo 4, uchimbaji na ulazaji wa mabomba yenye jumla ya urefu wa mita 4869, ununuzi wa pampu 4, ujenzi wa miundombinu ya umeme kwa mradi wa Rwambaizi, ujenzi wa sampo 2 na ujenzi wa tenki 1. Mradi ulianza tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2020 na utakamilika tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2021.
Tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaishukuru Wizara ya Maji kwa kutujengea mradi mkubwa sana ambao uligharimu kiasi cha bilioni 31. Kwa hivi sasa mradi huo umeondoa kabisa kabisa kero ya maji katika manispaa ya Bukoba kwa maeneo ambayo mtandao wetu umefika. Kwa kupata huu mradi tumeweza kutoa huduma kwa masaa 24. Kabla ya hapo tulikuwa tunatoa huduma kwa masaa 18, ambayo ilikuwa ni changamoto kwa kweli kwa wananchi wa manispaa ya Bukoba.
Mradi wa upanuzi wa mtandao wa awamu ya pili, mradi unatekelezwa kwa kutumia wataalamu wa ndani, yaani force account. Kazi zilizofanyika ni ujenzi wa tenki lenye ujazo wa mita 500 umeanza katika eneo la Bugashani na utekelezaji umefikia 70%. Ununuzi wa pampu uko kwenye hatua ya manunuzi.
Kuna kata kama mbili ambazo za hatujafikisha huduma. Sasa hivi kuna miradi inaendelea ya utekelezaji, kwa hiyo hata wao tutawafikia wakata za Buhembe na Nyanga. Tuna uhakika huo na serikali imeshatoa bilioni 2.5. Mradi utakamilika mwaka huu, kwa hiyo maeneo hayo yote yatakuwa na huduma ya maji.
Tunakwenda vizuri, na hata kama haupo kwenye sekta ya maji, lakini tayari umeshaona kwamba mabadiliko yapo, kwa sababu ukiangalia hata kwenye taarifa zilizotolewa na viongozi wetu kwamba mpaka tulipofika Disemba mwaka jana tulikuwa tayari tuna 70%. Kwa jitihada hizo, ina maana matarajio yetu ni kwamba itapofika 21 Juni, 85% tutafika. Hiyo ni uhakika, hatuna wasiwasi. Na kwa upande wa mjini, kwa sababu jitihada nyingi zinafanyika, hata kama haitakuwa Juni 2021, lakini tunapofika Disemba 21, 95% tutakuwa tumeifikia. Kwa sababu maeneo mengi, kwa sababu hii 95 ni ya at large, lakini ukianza kunaro kwa kila mji au kwa kila makao makuu ya mji, hatua ni nzuri. Kwa mfano nilikuwa kikao kimoja kule Bukoba, wakawa tayari wameshafikia 85% na karibia 90. Nikamwambia inapofika June 2021 mwe mmefika 95%. Kwa hiyo tuno maeneo, kwa mfano kuna maeneo hayana changamoto ya vyanzo kwenye miji hii. Nilikuwa naongea na maeneo mengi tu ambayo tayari serikali ishawekeza, kama hivi ninavyotoa mfano wa Bukoba, Ulitoa mfano wa Musoma, kote huko miradi mikubwa ishatekelezwa. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuhakikisha kwamba kuna usambazaji wa maji maeneo mengi. Kwa hiyo uwezekano wa kufika asilimia 95 ni mkubwa.
Miradi inayotarajiwa kutekelezwa katika awamu hii ya sita ni mradi wa mfumo wa maji taka katikati ya mji. Kazi zitakazofanyika ni kutandaza mtandao wa mabomba ya maji taka, kujenga mabwawa ya kutibu maji taka eneo la Kifungwa pamoja na booster station eneo la kati ya mji. Gharama za mradi zinakadiriwa kuwa ni shilingi bilioni 24.
Mabwawa yalijengwa katika eneo moja inaitwa Nyanga, kata ya Nyanga kule, ambayo inatusaidia kupeleka kumwaga maji taka ambayo tunanyoa kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo tunachokifanya sisi tunachukua maji kutoka kwenye septic za wananchi ikiwa limejaa, tunatumia magari, tunanyonya, afu tunapeleka kumwaga kule kwenye mfumo wetu iliyojengwa. Kwa ambayo tuna lengo na madhumuni ilikuwa ni kwa ajili ya watu wanaokaa ukanda wa juu. Watu wanaokaa ukanda wa chini water table iko juu sana. Kwa hiyo ndio tulikuwa kuna mradi ambao unakaribia kuanza wa piped system ndio utawasaidia zaidi. Lakini kwa sasa hivi magari yananyonya sehemu zote. Lakini biashara kubwa ya kunyonya na tunafanya mjini hapa. Kule ukanda wa juu ni ndio kwa sababu unakuta water table iko chini sana. Kwa hiyo mtu akichimba shimo lake inachukua almost kama miaka 10 hajahitaji kunyonywa hayo maji taka. Lakini hapa mjini tunanyonya mara kwa mara sasa kwenye mahoteli. Kwa hiyo tunasubiria mradi lakini tunatumia njia ya kunyonya. Kwa hiyo kiujumla umetusaidia sana kwa kiasi kikubwa.
Mtazamaji, hayo ni mageuzi makubwa yanayofanywa na Wizara ya Maji kupitia Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Bukoba, BUWASA. BUWASA imejiwekea gharama za ulipaji wa ankara za maji na ulipaji huo ni elekezi kutoka EWURA. Bei zinaweza kubadilika kutokana na miongozo kutoka EWURA.
Kitu cha kwanza, mamlaka inavyotaka kuomba marekebisho ya bei kwa EWURA, lazima kwanza analeta barua ya maombi, analeta maombi EWURA, lakini haya maombi lazima yawe yamepita Wizara ya Maji kutoa ile kwamba endelea, sababu huu ni utekelezaji wa sera. Mamlaka za maji zote ziko chini ya Wizara ya Maji. Kwa hiyo haiwezekani mtu akatoka huko moja kwa moja mamlaka Wizara ya Maji.
Mimi kama meneja biashara ndiye nayeunganisha kati ya mamlaka na wateja, kwa sababu pia kile kitengo cha huduma kwa wateja kiko ndani ya idara ya biashara. Kwa hiyo ni idara ambayo ni muhimu sana katika kutoa elimu, lakini katika kuhakikisha kwamba ile huduma tunayoitoa na mwananchi anaenda kuilipia, analipia kile alichokitumia. Katika hii huduma tuna changamoto mbalimbali. Kimsingi changamoto ambayo ni ya kwanza kabisa ni wateja wetu kutolipia maduhuli yao kwa wakati. Kama unavyojua, mamlaka za maji ni mamlaka ambazo zinajiendesha zenyewe kwa maduhuli yake ya ndani. Kwa hiyo ina maana ulipaji usipokuwa vizuri, ina maana na uendeshaji wa mamlaka unakuwa ni mgumu.
Wito wangu kwa wananchi hasa kutupa zaidi ushirikiano. Ushirikiano wanatupa, ila waongeze, watupe taarifa za watu wanaoiba maji, wanaojiunganishia bila kufuata utaratibu, watupe taarifa za mivujo, mabomba yanayovuja, na wenyewe kama hajalizika na huduma afike. Tuna kitengo hapa maalum cha huduma kwa wateja kwa ajili ya malalamiko, na akifika pale atapokelewa vizuri na lalamiko lake litaingizwa kwenye mfumo. Tuna system kabisa ya kupokea malalamiko, kwa hiyo ile lalamiko lake linakuwa registered kwenye mfumo na tayari kwa kufuatiliwa na vitengo idara husika na akapata mrejesho kwenye simu.